Ndugu zetu wa Channel 10 kwa kuweza kuja kututembelea. Pamoja na miradi mingine, kata ya Vingunguti tuna mradi wa maji taka, na mradi huu ni Benki ya Dunia ambapo fedha hizi ameziomba Mheshimiwa Rais na takribani bilioni 1 na milioni 500 mradi huu utakamilika, lakini wanufaikaji ni nyumba zisizopungua takribani 590. Na hapa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaandika historia nyingine, ni kwamba katika miji yetu hii ya Vingunguti ni squatters area. Maana yake tuna changamoto kubwa sana magonjwa ya mlipuko ikiwemo kipindupindu, na yote inasababisha kwamba mvua zikinyesha wananchi wanatiririsha maji taka. Kwa hiyo ujio wa mradi huu maana yake utasaidia kabisa kwamba maji taka hayatasitirishwa tena, kwa sababu tayari kuna mfumo huu wa kupeleka maji kupeleka maeneo ya Spenko. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa Vingunguti na jiji la Dar es Salaam tunachukua fursa hii ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miradi mingi ambayo anayoileta. Lakini katika jiji la Dar es Salaam miradi hii iko sehemu tatu, ni hapa Vingunguti, kata ya Buguruni na kata ya Mnyamani. Kata ya Buguruni tumepeleka pale takriban milioni 950 Mheshimiwa Rais ametoa kwa mradi huu wa maji taka. Lakini kata ya Buguruni takriban milioni 650 nayo kwa ajili ya maji hii taka. Lengo ni kuhakikisha kwamba hakutakuwa na magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, hatuna cha kumlipa zaidi ya kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu.
Kaa Vingunguti Kombo. Kwa mradi huu unavyoona utakuwa mzuri sana. Utatunufaisha kwa ajili maji taka atakuwa anaenda, maji ya barabarani yatakuwa imepungua, umwagaji wa maji itakuwa naona kutakuwa na unafuu wake fulani kidogo. Sasa sijajua wakati itavojaa vyoo na kujaa kwenye maji taka, maanake nasikia kuna sehemu nyingine maji haya yanaleta tabu, yakijaa yanavubuka juu, yanakuwa yanaelea mitaani kunanuka. Sasa sijajua na hapa itakuwa hivyo hivyo au utaendelea vizuri.
Asmani au mama almaarufu Mama Lazia Makalia Mtambani, lakini naona huu mradi wa Kombo utanufaisha sana watu kwa sababu ya vyoo. Kwa sababu zamani ilikuwa choo mtu unaweza ukachita gari uanze kukupa, lakini kwa sasa hivi ile hata kama utalipia lakini utaondoka moja kwa moja, ni manufaa kwa wakazi wa Kombo.
Nichukue nafasi hii ya kuwashukuru ndugu zetu wa Channel 10 kwa kuja kutembelea katika kata yetu ya Vingunguti, na kama unavyojua kata yetu ya Vingunguti kwa miradi ya maendeleo sisi huwa hatupoi. Pamoja na sikukuu hii, lakini tumeweza kutii maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha tunafanya kazi usiku na mchana, na kama unavyoona ujenzi unazidi kuendelea pamoja na sikukuu ya nane nane. Hapa tunajenga barabara ya zege yenye urefu wa mita takriban 120, na nichukue fursa hii ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ametuelekeza sisi wasaidizi wake kuhakikisha tunatatua kero za wananchi. Barabara hii kabla tujaweka zege ilikuwa na changamoto, maiti ikitaka labda kuletwa maeneo haya Kichangachui huku Vingunguti mtaa wa Majengo, ina maana gari inabidi isimame juu, kwa hiyo watu wanabidi wabebe, lakini gari haziwezi kupita, lakini vile vile bodaboda ilikuwa ni shida. Kwa hiyo tupopeleka hayo mbili kwa Mheshimiwa Rais akatupatia kama jiji la Dar es Salaam akaidhinisha takriban milioni 82 kwa ajili ya ujenzi huu. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Kata yetu ya Vingunguti na jiji la Dar es Salaam kwa ujumla tuna miradi mingi sana ya maendeleo ambapo fedha zote leo ametuletea. Kwa hatuna cha kumlipa Dr. Samia Suluhu Hassan, nizidi tu kumwombea Mwenyezi Mungu, na tunamwahidi kata Vingunguti Tanzania nzima itaongoza katika idadi ya wapiga kura kwa kumpigia kura nyingi sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambazo anazozifanya kwa muda mfupi. Ndani ya miaka yake mitatu kuna miradi mingi ambayo tumeweza kunufaika nayo, kwa hiyo tunamshukuru kwa hilo.
Majina yangu naitwa Mohamed Mluya, katibu wa siasa na uenezi kata hii ya Vingunguti. Kwanza kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na kwa niaba ya kamati ya siasa ya halmashauri kuu, tunaomba tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, mbunge wetu wa jimbo la Segerea dada yetu Bonnah Kamoli, pamoja na diwani wetu wa kata ya Vingunguti ndugu yetu sana Omari Saidi Kumbilamoto kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akifanya ya kuwaletea maendeleo wananchi wa kata ya Vingunguti. Huu mradi mimi nafahamu vizuri, barabara ilikuwa ni changamoto sana. Ilikuwa inafika wakati kipindi cha mvua pale katikati inakuwa kama kisiwani, watu wa huku na huko hawakutani. Kwa kweli Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wa serikali wamefanya kazi nzuri, na sisi kama chama tunajivunia kuwa na viongozi wa namna hii ambao wanawasikiliza wananchi na wanaweza kutatua changamoto zao. Mradi utaleta maendeleo makubwa kwenye kata yetu ya Vingunguti kwa sababu hii barabara inaunganisha kutoka Kidarajani mpaka Machinjioni.
Kwa hiyo kuna magari yatakuwa yanafanya mchepuko kupita kidarajani kutokea Machinjioni kuelekea Tabata. Tunamshukuru sana viongozi wetu wa serikali.
Kwa jina naitwa Kanisius Sandali, ni mjumbe wa maeneo haya. Kwa kweli mara ya kwanza barabara ilikuwa sio nzuri, ilikuwa inasumbua hasa hata kwa mfano wakati wa mvua ilikuwa eneo lilikuwa baya sana, linasumbua hata kupita kwa gari, kwa sababu hii barabara inasaidia kama kwa mfano kukiwepo na foleni huku magari yote yalikuwa yanapita huku kwetu. Kwa hiyo eneo hili lilikuwa limeharibika sana, lakini tunashukuru mama kwa kutuona na kutuwekea huu mradi. Kwa kweli tunanufaika sana, tunafurahi. Kwa hiyo mama kwa kweli aendelee kututunza kama hivi tunavyoendelea, anavyoendelea kututunza.
Huu mradi unatusaidia sana sisi katika upitaji wa barabara, hasa kama sisi wengine watu wazee, miguu yetu kidogo ina fangasi, wadudu nini. Kwa hiyo njia hii ni kubwa kwa ajili yetu. Hivyo kama imekarabatiwa kama hii, kwa hiyo tunashukuru sana. Tunataka iendelee, Mungu akijalia ifike mpaka mwisho na kule ifike mpaka kidarajani. Lakini kwa hapa, kwa sababu muda huu unatosha, kwa sababu ya mvua zikinyesha maji huwa yanakatisha, yanapita pita. Sasa hivi tunashukuru Mungu kwamba mradi unaendelea vizuri na sisi tunapita vizuri.
Kwa jina naitwa Asha Rashidi, jina maarufu Mama Mlawa. Napika chapati hapa. Changamoto inaonikuta mvua inaponyesha, naingiliwa na maji, sina pa kukaa. Lakini tunamshukuru mheshimiwa kaliona hili baada ya malalamiko yetu anaturekebishia. Tunaushukuru sana uongozi, tunamshukuru sana mheshimiwa diwani Kumbilamoto. Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwenye kazi yake.